Mimi naitwa Joto DSM. Mimi ni msanii wa muziki, nimetoka kwenye band. Sasa hivi niko kama solo artist. Niko naishi USA, naishi pia Tanzania. Hapa Tanzania nakuja sana kwa ajili ya kazi ya muziki. Kabla ya yote nilitembea kwenye maband, nilikuwa kwenye FM Academia na maband zingine nilishapiga. Na pia nilishafanya collab pia zamani kabla ya manimbo zote natoa sasa hivi. So leo nimekuja kutambulisha nyimbo mpya. Kwa kuanza nawaambieni asante sana watu wote wa TV Online kuja kupata habari ya nyimbo mpya nimefanya na Papii Kocha, ameshirikia ndani. Hii nyimbo inaitwa Ambatuma. Ambatuma ni nyimbo inazungumzia vitu vya kijijini, ni kama mwanamke mmoja ametoa style yake ya muziki ambayo inaitwa Ambatuma. Ndio sasa hiyo style ndio inakuwaka tofauti sana, ni ya kijijini sana. So leo ndo Ambatuma inatoka pamoja na Papii Kocha. Leo ndo tunaiweka kwenye social media yote, na nitafurahi sana watu wote mkipata nafasi ya kusikiliza, ya kuangalia hii video na kusikiliza nyimbo. Nadhani mtaipenda, ni nyimbo nzuri, imekaa folklore music, imekaa kipekee. So kabla ya Ambatuma pia nilikuwa na nyimbo ambayo inaitwa Butterfly. Nadhani mkitembelea kwenye YouTube ya Joto DSM, mnapiga Joto DSM mtaona Butterfly. Kabla ya Ambatuma ilikuwa Butterfly na kazi zingine pia ilikuwepo. So leo nimekuja kutambulisha Ambatuma pamoja na Papii Kocha. Nadhani Papi pia atakuwa na mambo ya kuongea, ya kuzungumzia Ambatuma, kama ataweza kuwa na maneno mbili tatu.
Nyimbo yetu hii mpya ambayo tumefanya mimi na Joto, mimi nimeshirikishwa, inaitwa Ambatuma. Na kama unakumbuka, mimi kabla sijapata matatizo nilikuwa napiga miziki ya wanaita bolingo. Kwa hiyo hata nilivyotoka watu walikuwa wamemiss sana kusikia miziki ya bolingo. Kwa hiyo ndio maana nilivyokuja ndugu yangu alivyonifuata, nikaangalia na baadhi ya nyimbo wanaopigwa ni Kiafrika, nikaona bora nishiriki ili wale wapenzi wangu kwanza wa zamani wapate ile ladha ya Papii Kocha. Ndio maana nilikubali moja kwa moja kuingia katika nyimbo hii. Pia sio kukubali moja kwa moja, pia niliangalia hii nyimbo, je, ina ubora? Niliona nyimbo nzuri yenye ubora ambayo naye haiwezi kuniangusha, na mimi nikakubali kushirikiana nao. Kwa hiyo mimi naomba kama Watanzania wote waipokee hii nyimbo Ambatuma vizuri kabisa, kwa sababu ni kitu cha tofauti kwa wakati tofauti. 2019 hakuna nyimbo iliyotoka ya Kiafrika ambayo hii ndio itakuwa ya kwanza. Kwa hiyo naomba waipokee kama hivyo wametaja channel yake Joto DSM, mwende mkifungua mnakutana naye ngoma hii na ambao pia alifanya mwanzo.
Joto DSM.
Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, nawashukuru sana na watu wakae jioni hii, si ndio?
Yeah.
Ngoma inatoka. Na natumai wote mlokuja hapa mna vituo vyenu, ngoma itapigwa. Tunahitaji support yenu pia, kwa sababu sisi bila nyinyi hatuwezi kuwa na nyinyi bila sisi hamwezi kuwa, ndio maana tunashirikiana hapa. Mimi nawashukuru sana. Kama kuna lingine najua tunaweza kumalizia, naomba umalizie.
Nashukuru tena jinsi mmekuja, naombeni support zenu wa Tanzania wote. Hii ni nyimbo ya dance imefungua mwaka, mpokee vizuri. Na Papi alikuja kufanya hii collab kwa roho moja, na pia najua kwa nini nilimshirikisha, kwa sababu nilikuwa nimemisi sauti yake ya kurap na kuimba, ndio maana nilimfuata Papii Kocha, kwa sababu Papii Kocha, nikizungumzia Papii Kocha nadhani kila mtu anajua Papii Kocha ni nani kwenye muziki kwanza ya dance. Papii Kocha alifanya mambo mengi mazuri ambayo alifurahisha watu. Ndio maana hii wakati natengeneza Ambatuma niliangalia msanii gani naweza kumshirikisha. Nilimuona Papii Kocha ataweza kufanya vizuri kama kawaida yake. So watu wa Tanzania wote, Afrika nzima, mpokee kazi hii kwa roho moja. Video inatoka, mtaangalia na video yenyewe imekaa Kiafrika zaidi, imekaa Uswahilini jinsi tunasema kwa Kiswahili. Tumeifanya Uswahilini ili kuonyesha muonekano ya maisha ya Afrika jinsi ilivyo. Watu wako nje ambayo wamekaa miaka nyingi hawajarudi Afrika, waone jinsi Tanzania ilivyo, na tumebaki na asili yetu ya Kitanzania, ya utamaduni ya Tanzania hapa.
Tamaduni.
Ya nadhani mkiangalia video na mkisikiliza sound mtaona kabisa ni ya kisasa, ya kuchezesha lakini ya kisasa. Asanteni tena kwa kuja kutusupport.
Na no. Kama kuna maswali Ndio tulikuwa tunataka kama kuna maswali mawili matatu tujibu. Manolo.
Tunaachia wote, itakuwa kwenye YouTube leo. YouTube ina nyimbo tayari inakuwa tukimaliza tu hapa moja kwa moja nyimbo inaingia.
Muda
Tuseme saa 10, saa 12, saa 11 kamili nyimbo itakuwa tayari kwenye YouTube.
saa 11 na 2
Mkitembelea kwenye channel ya Joto DSM mtapata nyimbo moja kwa moja, mtasikiliza, itakuwa vizuri.
na kuona moja kwa moja.
Na kuona video na audio moja kwa moja itakuwa online kwenye channel yangu ya YouTube. So Watanzania wote naombeni support yenu. Hii ndio zawadi nimewapa kwa kufungua mwaka. Msikie na mudance. Ambatuma ni nyimbo ambaye mtafurahi na mtadance. Itakuwa kudance ya kurelax. Nadhani mtafurahi kupata hii nyimbo. Asanteni tena kwa kuja kusupport Joto DSM pamoja na Papii Kocha.